Ndugu wananchi, katika kipindi cha pili cha elimu kwa umma, ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Guangzhou kwa kushirikiana na Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Kitanzania hapa China unawasilisha kwenu vifaa na mashine za aina mbalimbali vinavyopatikana nchini China kwa gharama nafuu kwa lengo la kutoa elimu na ufahamu kwa wananchi. Katika toleo la pili la elimu kwa umma, tutawasilisha kwenu vifaa na mashine katika maeneo ya kilimo, umwagiliaji, masuala ya mapishi, uongezaji thamani, ubebaji wa mizigo na ufugaji kama ambavyo mtaziona kwenye video hivi punde. Vifaa na mashine hizo zimezingatia ubora na mahitaji ya mashine kwa watu wenye mitaji midogo na makundi yanayotaka kujikwamua kupitia mitaji yao. Gharama za vifaa na mashine zinazotajwa leo ni kuanzia dola za Marekani 200 hadi 10,000 kama ambavyo wanaelezea sasa.
Mashine ya kukuna nazi. Mashine hii ni ya kukunia nazi, inatumia umeme na inaweza kukuna nazi moja ndani ya dakika 2. Ni nyepesi na inaweza kuhamishika kwa urahisi. Mashine hii ni jawabu kwa akina mama wengi wanaofanya biashara ya mama ntilie na migahawa.
Gharama ya mashine hii ama kifaa hiki cha kukuna nazi inaanzia dola za Kimarekani 200 hadi kufika Tanzania.
Hii ni mashine ya kupukuchua mahindi inayotumia umeme mdogo na ina uwezo wa kupukuchua mahindi tani 2 kwa saa moja. Hii mashine ni nzuri sana kwa mkulima asiye na ghala na anayetaka kuuza mahindi yake akiwa shambani. Mashine hii ni rahisi kuhamishika na inaweza tumia umeme wa jenereta.
Gharama ya mashine na kifaa hiki cha kupukuchua mahindi inaanzia dola za Kimarekani 380 hadi kufika Tanzania.
Hii ni mashine ya kukoboa mpunga. Ina uwezo wa kukoboa kilo 180 hadi 200 kwa saa moja. Inakoboa mpunga pasipo kuukata mchele na inatumia umeme. Kwa wakulima wadogo na wakati wa mpunga walioko katika mabonde ya Usangu, Kilombero, Shinyanga, mashine hii itaondoa kadhia ya kutafuta sehemu za kukoboa kwa upande mrefu. Inatumia umeme wa aina zote pamoja na jenereta.
Gharama ya mashine hii ama kifaa hiki cha kukoboa mchele inaanzia dola za Kimarekani 350 hadi kufika Tanzania.
Mashine ya kutengeneza vifungashio ni mashine yenye mitambo mingi midogo ambatishi ambayo ni sehemu ya mashine kubwa. Ina uwezo wa kutengeneza vifungashio 70 vyenye milimita 60 hadi 300 vya ujazo wa hadi lita 4.4 kwa saa moja. Mashine hii ni jawabu ya wajasiriamali wanaotengeneza bidhaa za ubuyu, korosho, karanga na bidhaa nyingine za nafaka.
Gharama ya mashine hii ama kifaa hiki cha kutengeneza vifungashio inaanzia dola za Kimarekani 8,000 hadi kufika Tanzania.
Mashine ya kusaga mahindi ina uwezo wa kusaga mahindi kiasi cha kilo 70 kwa dakika moja. Inatumia umeme wa voltage 220 hadi 380. Ni mashine nzuri sana kwa wakulima wa zao la mahindi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Inaweza pia ikatumika kibiashara kwa kukodishwa.
Gharama ya mashine hii ya kusaga mahindi inaanzia dola za Kimarekani 1300 hadi kufika Tanzania.
Mashine ya kupandisha gypsum. Hii ni mashine ya kupandishia vifaa kama gypsum na ceiling board juu wakati wa ujenzi. Mashine hii ina uwezo wa kuinua hadi kilo 40 na inalenga kuongeza usalama na ufundi kazini, ufanisi wa kazi pamoja na usafi wa kifaa. Haitumii umeme na inaweza kuwa mashiko kwa urahisi.
Gharama ya mashine hii ama kifaa hiki cha kupandisha gypsum inaanzia dola za Kimarekani 450 hadi kufika Tanzania.
Mashine ya kuvunia mahindi. Hii ni mashine ya kuvunia mahindi inayoendeshwa na pawatila. Ni rahisi kutumiwa na inatumia mafuta ya dizeli na ina uwezo wa kufanya kazi wa zaidi ya saa 3 ikiwa na mafuta full tank. Wakulima wanaotaka ufanisi na uharaka wa uvunaji, mashine hii ni muafaka kwao. Gharama za mashine hii kutoka China hadi Tanzania ikijumuishwa na pawatila ni kati ya USD 2350
hadi kufika Tanzania.
Mashine ya kukata nyama ya mfupa. Hii ni mashine ya kukata nyama ya mifupa inayotumia umeme. Mashine hii ni nzuri sana kwa wauzaji wa nyama ya rejareja na jumla kwenye maeneo ya machinjio. Ukataji wa nyama kwa ajili ya mapishi ya makongoro, supu za mifupa na nyama za kuchoma sasa umerahisishwa na mashine hii.
Gharama ya mashine hii ama kifaa hiki cha kukata nyama ya mifupa inaanzia dola za Kimarekani 880 hadi kufika Tanzania.
Mashine kubwa ya kukamua mafuta.
Hii ni mashine ya ukwamuaji wa mafuta kutoka mazao kama karanga, alizeti na mazao mengine kwa kiwango cha kilo 150 hadi 160 kwa muda wa saa moja.
Gharama ya mashine hii kubwa ama kifaa hiki cha kukamua mafuta inaanzia dola za Kimarekani 6346 hadi kufika Tanzania.
Pampu ya kumwagilia maji shambani au pampu ya kilimo. Hii ni pampu ya umwagiliaji mashambani. Inatumia umeme wa jua wa kawaida. Unaweza kuitumia pampu hiyo kwa kutumia remote ya umbali usiozidi mita 50. Pampu hii ina uwezo wa kufanya kazi mfululizo kwa muda wa masaa 3 hadi 5. Ni nzuri sana kwa kilimo cha umwagiliaji katika mito na mashamba ya ukubwa wa kati.
Gharama ya mashine hii ama kifaa hiki cha kumwagilia maji shambani au pampu ya kilimo inaanzia dola za Kimarekani 295 hadi kufika Tanzania.
Hii ni mashine ya kufua madafu kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Inaongeza usafi na inasaidia kukuza masoko ya madafu kwa watu wa mitaani na sehemu za burudani na sherehe kama mahotelini. Inabeba kirahisi na ina uwezo wa kufua madafu mawili kwa dakika moja. Mashine hii inatumia umeme.
Gharama ya mashine hii au kifaa hiki cha kufua madafu inaanzia dola za Kimarekani 1950 hadi kufika Tanzania.
Mashine ya kusaga chakula cha mifugo. Kwa sasa wafugaji wa kuku, mbuzi, kondoo, samaki na wanyama wengine wa majumbani wamepata suluhisho. Ina uwezo wa kutengeneza chakula kwa kutumia nafaka, majani na matundo na kujaza mfuko mmoja wa kilo 200 kwa muda wa lisali moja. Vyakula vinavyotengenezwa vinaweza vikatunzwa muda wa siku 10. Utumiaji wake ni rahisi na rafiki na inatumia umeme mdogo sana.
Gharama ya mashine hii ya kusaga chakula cha mifugo inaanzia dola za Kimarekani 480 hadi kufika Tanzania.
Mashine ya kunyanyua mzigo. Hii ni mashine ya kupakia na kushusha mzigo kutoka kwenye sehemu yenye urefu mkubwa kama gari ya magodauni. Kifaa hiki kinatumia umeme wa betri na kinaweza kuhudumiwa na mtu mmoja kwa mkono tu. Kina uwezo wa kunyanyua hadi kilo 300 kwa pamoja.
Gharama ya mashine hii ama kifaa hiki cha kunyanyua mzigo inaanzia dola za Kimarekani 1360 hadi kufika Tanzania.
Kifaa cha kusafisha na kuweka screen protector. Kifaa hiki ni kwa ajili ya kuweka screen protector kwenye simu na tablet au vishikwambi vya aina zote. Kina uwezo wa kuweka screen protector kwa muda wa dakika 3. Kifaa hiki ni ajira kwa vijana wenye vibanda vya simu Kariakoo na kinatumia umeme wa 220 na kina waranti ya miaka 2. Kifaa hiki kinaweza kununuliwa kwa pamoja na material za screen protector za aina zote.
Gharama ya mashine hii ama kifaa hiki cha kusafisha na kuweka screen protector inaanzia dola za Kimarekani 115 hadi kufika Tanzania.
Hili ni jiko la kupikia ambalo linatumia mkaa na kuni. Jiko hili linaweza kuhamishika kwa urahisi na yanatofautiana kwa ukubwa na kulingana na bei. Kwa wafanyabiashara wa kupika sehemu za kwenda na kurudi, pamoja na migahawa ya kwenye maeneo ya kazi, mijini, vijijini, wanaweza kuwa wafaidikaji wakubwa wa jiko hilo.
Gharama ya jiko hili la kuni ama mkaa inaanzia dola za Kimarekani 700 hadi kufika Tanzania.
Ndugu wananchi, natumai mtakuwa mmepata kufahamu namna ambavyo vifaa hivyo vinaweza kufanya kazi katika mazingira ya kwetu. Lakini pia mtakuwa mmepata kufahamu juu ya upatikanaji wake na gharama zake. Gharama zinaweza kutofautiana kutokana na idadi ya vifaa vinavyoagizwa. Kwa mfano, uwezo au ukubwa wa kifaa au mashine, sehemu au mji inapopatikana hiyo mashine, aina ya kampuni inayotengeneza hizo mashine, au kama kutakuwa kuna vifaa ambatishi accessories katika hiyo mashine. Hivyo basi, msisite kutuuliza kwa kina hadi muelewe pindi mnapotaka kununua bidhaa hizo. Ofisi ya ubalozi mdogo hapa Guangzhou na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kitanzania hapa China tuko tayari kwa ajili ya kutoa elimu na huduma kwa makundi yenye mitaji midogo na ya kati kwa sasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.